Yes, leo kwenye recap ya Fim Online tunataka tugusie jambo moja kuhusiana na msanii Marioo Toto Bad CEO kutoka kwenye record label ya Bad Nation. Kitu ambacho nataka tukipiga leo kwenye recap ya Fim Online kuhusiana na Marioo juu ya kutoa ngoma zake back to back. Yani sasa hivi Marioo apoi kabisa. Tumeona ametoa ngoma yake ya Haha na for this time around ametoa ngoma yake ya Mvua na inafanya vizuri sana na hajazipa gap. Yani baada ya kutoa ngoma yake ya Haha, the next kituo kikawa ni ngoma yake hapa Mvua, na sasa hivi tunavyoongea tayari ameshatoa visual video ambao ameenda kushutia Dubai, na sasa hivi ngoma ya Mvua inafanya vizuri sana kwenye digital platform zote za kimuziki. Kwa hiyo leo tuko hapa kutazama huu mwenendo wa Marioo wa kutoa nyimbo back to back. Ni kitu kizuri kwa sababu tumeona GOAT wa muziki kutokea hapa Tanzania Diamondplatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kwa tabia hii ambayo Marioo tayari ameshaenda kuikopi kutoka kwa Diamondplatnumz. Na hapo jana yeye Marioo aliweza kuulizwa maswali na waandishi wa habari, aliweza kufanya interview na media tofauti tofauti na kuulizwa huu mwenendo wake wa kutoa ngoma back to back. Yeye akasema kwamba ni kitu ambacho kinamlazimu yeye sasa hivi kufanya hivi ya kutoa ngoma za back to back kutokana na system mpya ambayo uongozi wake ama management yake ambayo inamsimamia inamtaka sasa hivi Marioo hawe wa design hii, asipoe hata kidogo, yani atoe ngoma back to back, back to back. Ni kitu ambacho Marioo aliweza kufunguka, lakini aliweza kuuliza swali jingine ni kuhusiana na yeye hili swala kulikopi kutoka kwa Diamond, GOAT wa muziki kutokea hapa Tanzania, na yeye kweli akasema sio kitu kibaya kukopi kitu kutoka kwa mtu ambaye tayari amesha achieve, amesha kuzidi kwa kila kitu. So kinachoendelea ni kwamba sasa hivi Marioo anazidi zile kuchukua zile movement ama miondoko ya Diamondplatnumz ya kutoa ngoma back to back. Yani Diamond unapomwambia swala la kutoa ngoma back to back umwambii kitu, kwa sababu ndo style ambayo amechagua, ingawa baadhi ya Watanzania wanasema yeye Diamond kufanya vile ni kwa sababu ngoma zake hazidumu sana kwenye masikio ya wasikilizaji, hazidumu kwa mwezi, yani ukishapita mwezi basi shughuli imeishia hapo. Ndio maana kitu ambacho Diamondplatnumz by the way ameamua kukifanya kutoa nyimbo back to back. Sasa kwa Marioo vipi wa Tanzania? Na je, naye Marioo ngoma zake hazisikiki kwenye masikio ya Watanzania, yani zinawahi kuchuja kama kauli ama kama ule msemo watu walivyokuwa wananukuliwa akimdiss Diamondplatnumz kwamba anafanya vile kwa sababu muziki wake tayari umeshaondoka sokoni, sasa hivi Diamond hasikiki. Vipi kwa Marioo, naye ameonekana kuja na system hii? Ni kweli yeye Marioo naye muziki wake sasa hivi hausikiki, haukai sana kwenye masikio ya Watanzania, ndio maana ameamua kuja na system ya back to back, yani kutoa ngoma juu ya ngoma. Kama nilivyokuambia, ametoa nyimbo yake ya Haha siku kadhaa zilizopita. For this time around tayari pia Marioo huyu huyu ameshatoa ngoma ya Mvua na tayari nayo inazidi kufanya vizuri kwenye digital platform zote za kimuziki huko ma Audiomack, Apple, Shazam na huko katika digital platform zingine za kuuzia muziki. Kwa hiyo sasa hivi tujue kwamba Marioo amekiri kabisa kwamba atakuwa anatoa ngoma back to back, na amekiri kwamba kutoa hii ngoma back to back ni kitu ambacho sio kibaya, kwani kuna majanti wengine wanafanya hapa Tanzania. It means kwamba akimaanisha Diamondplatnumz. Na ile kauli ya kusema kwamba msanii ambapo anatoa ngoma back to back basi muziki wake unakuwa haudumu sana kwenye masikio ya Watanzania. For this time around kwenye session na comment hapo unaweza ukaweka comment yako. Ni kweli msanii akiwa anatoa ngoma back to back azipi gap, ni ina maana kwamba mziki wake unakuwa hausikilizwi sana, unawahi kuchuja kwa mashabiki ambao wanamfuatilia. Comment yako ni muhimu sana hapo kwenye session na comment, alafu sisi tutakuja kujua kuhusiana na comment hili swala limekaaje. Naye Marioo finally tayari ameingia kwenye system hiyo ya Diamondplatnumz ya kutoa ngoma back to back. Anyway, mimi naitwa Dimswat na hii hapa ni recap ya Fim Online. Shout out ziende kwa kameramani Mohamed Morunga ambaye anahakikisha kwenye recap Dimswat ya Fim Online mimi na shine kama hivyo. Leo tuko tunapita na issue ya Marioo kukiri kwamba sasa hivi atakuwa anatoa back to back ngoma juu ya ngoma, na swali kubwa ni kwamba msanii akiwa anatoa hivi ngoma mfululizo, je, mziki wake Au ani hauna mashiko na wahi kuchuja kwenye masikio ya mashabiki kama watu wanavyosema kwa Diamondplatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa ngoma back to back na wanasema kwamba ngoma zake zinawahi kuchuja. Vipi kwa Marioo ambaye ameonekana kuingia kwenye system hiyo? Comment yako ni muhimu. Until next time, bye bye.